Clips leo, bila clips leo.
Na maana pia leo pia Crips.
Bila clips leo, bila kawaida.
Kwanza dakika 90 zimeisha, una lipi la kuzungumza?
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha, tumemwomba na Simba Mungu. Ishara tulichokipata ndio hichi hapa. Sana sana jamaa zetu wa Ruvu leo walikuwa wako kwenye msiba mkubwa, msiba hata sisi wenyewe unatuhusu. Matokeo yake hatukuwapiga tu magoli mengi kivile, goli hizo hizo 7 zinatosha. Hata mwalimu wetu aliamua bora amtoe Fuadi. Yote kwa yote ndio kama hivyo, wamekula goli, wamekula wiki na pasi milioni 4.5, basi hatukuwa na mambo mengi kivile leo dadangu.
Vipi kwa mchezo ambao unafuata Simba Sports Club, mmejiandaa vizuri? Idadi ya magoli hii ambayo ameweza kufungwa siku ya leo itajirudia tena?
Yote kwa yote, kwanza leo tulijisahau tukijua kwamba tunacheza mashindano ya kimataifa. Kumbe maskini ya Mungu tunacheza mashindano yetu ya ndani umuhimu. Kwa hiyo tumefungulia mziki ambao hata wala wahusu. Na isitoshe timu yetu sisi Simba Sports, nafikiri leo mmeiona timu yetu sio kamka kuvae nishone su nivae, hapana. Mchezaji yote ndani ya Simba anacheza, anaanza, na ndio maana hata mwalimu wetu ulimuona alitoa fuari zote, tukahatuna hata fuari, tukacheza kama kawaida. Masabwile kala wiki dadangu. Slogan yangu si ndio ile niko nakwambieni, Simba sio kuku na Simba nyatini, ndio mambo yenyewe ndio kama haya. Mdogo mdogo tu kakangu.
Bwana, mimi nataka uniambie una lipi la kumwambia mzee wa mpapaso? Anajiita mzee wa kupapasa, mzee wa kufanya vitu vyote. Leo unamwambia kitu gani? Umefunga goli 7-0.
Leo sina cha kumwambia wenzetu, kama tuliona walikuja katika, walikuwa na msiba mkubwa kama ule uliowatokea. Sina mengi kwa vile nachomwambia kwamba akae elewe kwamba Simba sio kuku na Simba hanyatiwi, ndio hicho tu dadangu.
Asante sana mzee wa pasi milioni pasi Ulaya.
Pamoja pamoja, nyoka bebi kwenye teli baba.
Mama, ili tunguli.